Imempendeza Mungu Injili ya Yesu ipate kuhubiriwa mahali hapa asubuhi ya leo, na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu aongoze neno lake sawa na mapenzi yake. Na kupa sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye juu sana. Bwana, umependezwa injili ya mwanao Yesu ikapata kunena mahali hapa Bwana. Enda ukafungua moyo wa kila mmoja ambaye anafikiwa na hii sauti, akapata kukubaliana neno lako Bwana, akapata kutubu, akapata kugeuka kutoka njia mbaya, na apate kupambanua kwamba yeye ni mavumbi, na akifa mavumbini atarudi, na inampasa akae maisha ambayo yanakupendeza Bwana. Na ni katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini, amina. Tutaenda kuangalia kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 19. Mwanzo 3 mstari wake ni wa 19. Hivi ndio maandiko yanasomeka: kwa jasho la uso wako utakula chakula chako, kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi mavumbini. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi siku utakaporudi mavumbini. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitolewa kutoka humo, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa wewe umavumbi, kwa kuwa wewe umavumbi, na mavumbini wewe utarudi, na mavumbini wewe utarudi. Hivyo ndio maandiko yanatuambia asubuhi ya leo. Hivyo ndio Injili ya Yesu inatuambia asubuhi ya leo. Wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi ardhini, na hapa hapa ardhini ambapo wewe na mimi tulitwaliwa mavumbini tutarudi. Lakini wewe na mimi tutarudi mavumbini tukiwa watu aina gani? Ukifa mchana wa leo ama usiku wa leo, utarudi mavumbini ukiwa mtu aina gani? Leo Nigeria watu wanauawa, Nigeria watu wanauawa, Tanzania watu wanauawa, Sudani watu wanauawa. Je, wewe na mimi mauti ikitufikia tutaenda mbele ya kiti cha hukumu tukiwa watu aina gani? Ukifa leo utaenda mbele ya kiti cha hukumu ukiwa mtu aina gani? Ukirudi mavumbini utarudi kuwa mtu aina gani? Mungu anataka uamke. Mungu anataka uamke. Mungu amenituma niamshe mawazo yako. Mungu amenituma ili niamshe hisia zako, utoke kwenye ubatili wa maisha, utoke kwenye ubatili wa maisha, ukapate kuishi maisha ya kupambanua, ukapate kuishi maisha ya kuelewa ni kipi kimefanya Mungu muumba wako akuweke hapa chini ya jua. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ukatubu ili ukifa ufe ukiwa umejiweka sawa, ufe ukiwa mkamilifu sawa na muumba wako. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Maisha ya ulevi, maisha ya uvutaji wa bangi, maisha ya uvutaji wa sigara, maisha ya ulaji wa ugoro. Mungu anataka uache sigara, uache pombe, uache ulevi, ama ukufe ukiwa mlevi na uingie jehanamu. Mungu anataka ugeuke kutoka kwa uasherati, uache uasherati, ama utakufa ukiwa mwasherati ukiwa ndani ya kanisa na uingie jehanamu. Kanisa sio mahali pa kujificha ukikaa maisha machafu. Kanisa ni mahali ambapo watu wanakusanyika kusikia neno la Mungu, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Neno la Mungu likugeuze, likubadilishe, ukae maisha masafi. Umekuwa ukiishi maisha gani? Maisha ya uzinzi. Watu ambao wako ndani ya ndoa na wanalala nje ya ndoa zao, wazinzi. Hakuna mzinzi ambaye atarithi ufalme wa Mungu. Wafanya uzinzi ndani ya ndoa yako, ukijua ukifa katika huo ujinga utaingia jehanamu direct. Umekuwa ukikaa maisha aina gani? Ni maisha aina gani ambayo umekuwa ukiishi? Maisha ya uzinzi, maisha ya uzinzi mwisho wake ni kukuangamiza wewe jehanamu. Wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi, ulitwaliwa kutoka ardhini, na hapa ardhini Yesu anakuambia utarudi, lakini utarudi ardhini ukiwa mtu aina gani? Utarudi tena mchangani ukiwa mtu aina gani? Ukiwa mtu wa kujificha katika dini na kukaa maisha machafu. Watu walesha, watu walesha. Yesu anataka uamke, kwa kuwa dhambi ni uasi, na dhambi itakupeleka jehanamu. Dhambi itakupeleka jehanamu usipotubu dhambi na kuachana nayo, usipokiri dhambi, utubu na kugeuka, dhambi itakuangamiza milele na milele jehanamu. Mungu anataka watu watubu dhambi na watupilie mbali dhambi na wakae maisha matakatifu. Umekuwa ukiishi maisha gani? Umekuwa ukiishi maisha gani? Ndani ya kanisa, nje ya kanisa, unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Wewe ni mtu ambaye unajificha ndani ya kanisa na uko katika maisha machafu. Paradiso haitaingia watu ambao wanakaa maisha machafu, haiwezekani. Watu ambao wanakaa maisha machafu, watu ambao wanamwaga damu isiyo na hatia, kama hatarithi ufalme wa Mungu. Endeleeni kufanya uuaji, endeleeni kumwaga damu isiyo na hatia, lakini mwisho wenu, mwisho wa wanafiki, mwisho wa wanafiki ni kuingia jehanamu. Hakuna mnafiki hata mmoja ambaye anakaa maisha ya kibatili leo atakufa na ingia peponi, atakufa na ingia paradiso. Haiwezekani. Waendelea kujificha katika dini, endelea kujificha ndani ya dini, lakini utambue na ufahamu, ukifa ukiwa hujamwamini Yesu, mwisho wako ni jehanamu milele na milele. Ni maisha gani tumekuwa tukiishi? Ni mahali gani maisha yako yana dosari? Mungu anataka basi ukatubu na ukageuke, kwa kuwa ukifa ukiwa na dosari, mwisho wako ni jehanamu. Yeyote ambaye atakufa, yeyote ambaye atarudi mavumbini pasipo kuweka imani kwa Yesu na kukaa maisha ya utiifu kwa neno la Mungu, mwisho wake ni kurithi jehanamu. Jehanamu utairithi kama utakaa maisha matakatifu. Jehanamu utaingia kama maisha yako ni ya ulevi, ulevi, ulevi. Hakuna mlevi hata mmoja ambaye ataingia paradiso. Mlevi, mwisho wa walevi ni jehanamu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha aina gani ambayo umekuwa ukiishi? Leo hata wanawake wanalewa pombe. Leo hata wanawake wanalewa pombe. Wanawake wanafaa wakae nyumbani watunze watoto, lakini wanawake wako kwa vilabu wanalewa pombe. Ni maisha gani watu wanaishi leo? Ni maisha aina gani wanadamu wanaishi leo? Hofu ya Mungu iko wapi? Hofu ya Mungu iko wapi? Leo watu hawana hofu ya Mungu, ndio maana wanadamu wanakaa kama wanyama. Ndio maana Nigeria Watu wanaua wenzao kama wanyama. Kwa nini? Hofu ya Mungu haipo tena ulimwenguni. Watu wanakaa maisha ya kibatili, watu wanakaa maisha ya tamaa. Hofu ya Mungu iliondoka, kila mwanadamu ameshika njia yake. Lakini nakuonya kwa upendo wa Yesu Kristo ukatubu dhambi kama unataka kurithi ufalme wa Mungu. Yeyote ambaye anataka kurithi ufalme wa Mungu ni lazima ukiri dhambi, utubu dhambi, umwamini Yesu na ukae maisha ya utakaso, maisha matakatifu ndani ya Kristo, ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Wewe unaishi kupendeza nani? Unaishi maisha upendeze nani? Haya maisha ambayo unaishi unatumikia nani? Shetani au Yesu Kristo? Unatumikia nani? Yeyote ambaye anatawaliwa na dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi, wewe ni mwana wa Ibilisi, Shetani. Yeyote ambaye anakaa maisha machafu, yeyote ambaye anakaa maisha ya dhambi, dhambi ya makusudi, dhambi ya kuendelea kuendelea, wewe hujawahi mjua Yesu, hujawahi kuokoka kama maisha yako ni ya dhambi. Mungu anataka ukatubu dhambi. Mungu anataka ukatubu dhambi kabla siku zako za kuondoka hapa duniani hazijaisha. Tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kutambua dhambi na kuziungama mbele ya Mungu na kukaa maisha masafi. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha na gani ambayo umekuwa ukiishi? Je, unafikiria wazinzi, waasherati, unafikiria wataingia paradiso? Paradiso haitaingia waasherati. Waendelea kufanya uasherati, endelea kufanya uzinzi, endelea kufanya ulevi, endelea kufanya usagaji, ushoga, ufiraji. Ukitambua ukifa katika huo ujinga unaingia jehanamu direct. Hakuna uasherati, hata ujificha ndani ya kanisa, hata ujificha ndani ya msikiti, hakuna mwasherati, hakuna mwasherati wala mzinzi wala shoga atarithi ufalme wa Mungu, haiwezekani. Ni aidha utubu dhambi na ukae maisha masafi ukapate kurithi mbingu, ama uendelee kukaa ndani ya uchafu na uingie jehanamu. Leo mtu yeyote ambaye sio Muislamu ukimuuliza huwa anakuambia ni Mkristo. Mtu ako kwa ulevi anasema ni Mkristo. Mtu ako katika ushoga anasema ni Mkristo. Jina la Yesu sio jina la kupakwa matope. Jina la Yesu ni jina takatifu. Leo hata walevi wanasema wao ni Wakristo. Wavutaji wa bangi wanasema wao ni Wakristo. Mungu anataka usafi wa moyo. Mungu anataka ukatubu, ama uendelee kuvuta bangi na bangi ikupeleke jehanamu. Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi? Ni uchafu gani utakufanya uingie jehanamu? Ubatili wa dunia usikupeleke jehanamu. Na kuomba, na kuomba, na kuonya, epuka ubatili wa dunia usikupeleke jehanamu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 hadi 17, yeyote ambaye anaupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kama wewe una mapenzi na huu ulimwengu, unakaa maisha ya kibatili, upendo wa Yesu, upendo wa Yesu haumo ndani yako. Waendelee kukaa katika dhambi, endelee kudhihaki damu ya Yesu Kristo, lakini utambue kwamba hiyo ndio damu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yako.
Pale Kalvari. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo peke yake, hiyo ndio damu ya thamani inayokomboa mwanadamu kutoka kwa utumwa wa dhambi. Hiyo ndio damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, pale Golgotha, ili mwanadamu akombolewe kutoka utumwa wa dhambi. Umekuwa ukiishi maisha gani? Leo watu wanajiita Wakristo, lakini mioyo yao imejaa chuki. Watu wanajiitanisha na Yesu, mioyo yao imejaa chuki, mioyo yao imejaza wivu, masengenyo imejaa katika mioyo yao. Yeyote ambaye anakaa maisha ya kibatili, yeyote ambaye anaishi maisha ya kujifurahisha katika anasa za dunia, hawezi akarithi ufalme wa Mungu. Wakati Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wakati Mungu aliwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri nje ya utumwa, akawaingiza Kanaani, aliwaambia waepuke vitu najis, aliwaambia waepuke wanawake wa Waamoni kwa kuwa ni najis. Lakini leo watu wanataka waokoke na waendelee kukaa katika dhambi. Hiyo haiwezekani. Ni aidha utubu dhambi na uache dhambi, ama uendelee kukaa katika wokovu wa uongo, ukikaa maisha machafu, ukufe kama mjinga na uingie jehanamu. Paradiso haitaingia wanafiki, paradiso haitaingia wanafiki. Watu wanafanya uzinzi ndani ya ndoa zao, hawatarithi kamwe ufalme wa Mungu. Fanya uzinzi ukitambua ukifa katika huo ujinga unaingia jehanamu. Weka katika ulevi, vuta bangi kabisa, vuta sigara na utambue ukifa katika huo ujinga, mwisho ni jehanamu. Mungu sio mnafiki, Mungu sio mnafiki. Yesu hawezi akamwaga damu yake anunue watu kutoka utumwa wa dhambi, alafu watu wadhihaki damu yake na wachukue waweke paradiso. Haiwezekani. Lazima uweke akili yako kati, upate kupambanua, upate kuelewa. Mungu anataka uelewe. Mungu anataka uelewe kwamba dhambi itakupeleka mahali pa hatari sana. Dhambi inakupeleka mahali pa hatari sana. Bangi inakupeleka mahali pa hatari sana. Ulevi unakupeleka mahali pa hatari sana. Mwisho wa ulevi ni kukuingiza motoni. Mwisho wa uasherati ni kukuingiza motoni. Unaishi maisha aina gani? Unatumikia nani? Yesu au Ibilisi? Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19, maandiko yanasema yeyote anayemkiri Yesu na auache uovu. Leo watu wanamkiri Yesu, wako makanisani, wanavaa manguo mafupi, wanavaa kama makahaba, wanasema Yesu ni Bwana. Hautachukua mwili wa kahaba uunganishe na mwili wa Yesu Kristo, haiwezekani, haiwezekani. Ni aidha utubu dhambi na uache dhambi, ama uendelee katika dhambi ukufe ukiwa mwenye dhambi uingie jehanamu. Ni aidha utubu dhambi ama ukufe ukiwa mwenye dhambi na dhambi kuangamize milele na milele jehanamu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Toba ni kutambua dhambi. Ukiitambua unakiri mbele za Mungu na unageuka, unawachana nayo, unaweka imani kwa Yesu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi.
Ni maisha gani unaishi? Je, unafurahishwa sana zinaa? Zinaa inakupendeza sana, alafu ikupendeze na ikuue ikuweke jehanamu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke kutoka njia mbaya. Nigeria watu wanakufa kila siku. Tanzania watu wanakufa kila siku. Watu wanauawa kila siku. Sudan watu wanauawa kila siku. Wewe uko hapa Kenya, mahali ambapo unaweza ukatubu dhambi na ukamrudia Mungu, lakini unakaa maisha ya ubatili. Kama utatubu dhambi na uachane nazo, ndugu yangu, mwisho wako utakuwa hatari sana. Katika taifa la Iran, Irani ni makosa kuacha dini ya Uislamu na kuwa Mkristo, lakini watu Yesu amewatokea, Yesu amewaongelesha, wameacha kufuata dini, wameanza kufuata Yesu. Na wewe uko Kenya, mahali ambapo kuna freedom ya kumtukuza Mungu, lakini hauna nafasi ya kumtukuza huyo Mungu. Mimi nataka nikuambie kwa upendo wa Yesu Kristo, mimi nataka nikuonye kwa upendo wa Yesu Kristo, wacha dhambi, wacha dhambi, wacha uzinzi, wacha ulevi, wacha uasherati, wacha ushoga, wacha ufiraji, wachana na usagaji. Hizo ni dhambi zitakupeleka jehanamu milele na milele. Yeyote ambaye anakaa katika ndoa ambayo sio takatifu, huo ni uzinzi, na ukifa katika huo uhusiano unaingia jehanamu. Yeyote ambaye anainamia sanamu, yeyote ambaye anainamia sanamu, ukifa pasipo kupata toba ya kweli, mwisho wako ni jehanamu. Iwe ni sanamu ya Maria, iwe ni sanamu ya Yesu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka uache dhambi. Chochote unachofanya ambacho sio haki, hiyo ni dhambi na ni uasi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Mungu anataka watu watubu. Mungu anataka watu watubu dhambi. Mungu anataka watu wageuke kutoka kwa dhambi. Kwa kuwa usipoacha dhambi, usipogeuka kutoka kwa dhambi, dhambi itakuingiza jehanamu. Dhambi itakuteketeza jehanamu milele na milele. Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Wewe ni mtu ambaye unakaa ndani ya mahusiano ambayo kiuhalali sio ndoa takatifu. Ni lazima utoke katika mahusiano, kwa kuwa huo ni uzinzi, na uzinzi utakupeleka jehanamu milele na milele. Mungu anataka utubu dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Usijifiche katika dini, usijifiche ndani ya dini. Dini haitakupeleka mbinguni. Utakatifu peke yake ndio utakufanya umuone Mungu. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Mungu anataka ukageuke. Chukua hatua ya kugeuka kabla hujarudi mavumbini, kwa kuwa ulitolewa kutoka kwa huu mchanga, na kwenye huu mchanga utarudi. Lakini utarudi ukiwa mtu aina gani? Mtu ambaye amepatanishwa na Mungu kupitia damu na mwili wa Kristo, ama utarudi ukiwa mnafiki? Wanafiki hawatarithi ufalme wa Mungu. Watu ambao wanajificha ndani ya makanisa wakikaa kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa ulevi, Wakiabudu ibada za sanamu hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Ni aidha utubu dhambi ama dhambi kuangamize milele na milele jehanamu. Mungu sio mnafiki. Mungu hawezi akawa mnafiki. Wewe ndio mnafiki kwa kuwa unakaa ukijua dhambi ni mbaya na unaitenda. Huo ndio unafiki. Unajua dhambi itakupeleka jehanamu, lakini unakaa katika hiyo dhambi. Kama kuna mzigo ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, kama kuna mzigo ambao Yesu ameuweka ndani ya moyo wangu, ni kuhubiri injili ya toba, watu waache dhambi, watu wageuke. Ndio maana naona napiga kelele hapa. Ni aidha uache dhambi ama dhambi ikuangamize. Kitabu cha Luka 13, Luka 13 mstari wake ni wa 3. Maandiko yanasema, la hasha, ninyi nanyi msipotubu, ninyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Wewe usipotubu, usipogeuka kutoka kwa dhambi, utaangamia kama mjinga, utakufa kama mnafiki. Kwa kuwa wanafiki hawana nafasi paradiso. Ni aidha utubu dhambi na ugeuke, ama dhambi ikuingize jehanamu. Ni aidha utubu dhambi na uachane nayo, ama dhambi itakuangamiza milele na milele jehanamu. Mungu hana uhusiano na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu. Ni maisha gani unaishi? Chenye kinasababisha Mungu hajaichukua pumzi yako ukarudi mavumbini ni kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, yeye amejawa na huruma. Amekupea hiyo nafasi ili ukapate kutubu, ukapate kutoka kwa njia ambazo ni chafu. Ndio maana hujakufa ukarudi mavumbini. Mungu amekupea hiyo nafasi ukapate kutubu. Mungu amekupea hiyo nafasi utoke kwa mahusiano ambayo kiuhalisia ni uzinzi ama ni uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Haujaolewa, hujaoa, unashiriki tendo la ndoa, huo ni uasherati. Ama ndoa yoyote ambayo sio takatifu, ndoa yoyote ya kuchukua na kukalishana, huo ni uzinzi. Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi? Watu wamejaa makanisani lakini hawana utakatifu. Watu wamejaa makanisani hawana utakatifu. Mungu anawaonya. Mungu anawaonya, kama msipotubu, kama msipotubu, kama msipoacha dhambi, dhambi itawateketeza jehanamu milele na milele. Ni aidha uache dhambi ama dhambi ipite na wewe mpaka jehanamu. Waisraeli ambao walikuwa wanamuasi Mungu, Waisraeli ambao Mungu alikuwa anawapea mana kutoka juu mbinguni, na wakashupaza mioyo yao, wengi wao walikufa, wengi wao walikufa jangwani, wakaisha kabisa. Hakuna yeyote ambaye alimwasi Mungu katika kizazi ambacho kilitoka Misri. Hakuna hata mmoja ambaye aliingia nje ya ahadi. Wote walikufia jangwani kwa kutokutii sauti ya Mungu, kwa kutomtii Musa nabii wa Mungu. Vivyo hivyo hata wewe, hata wewe, alo, usipotubu na kuacha uasi dhidi ya Mungu, mwisho wako utakufa kama mjinga na uingie jehanamu. Usipoacha dhambi, usipotubu na kugeuka, utakufa kama mjinga na utarithi jehanamu.
Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu ukikaa katika upuuzaji. Hauwezi ukaingia paradiso. Hauwezi ukaingia paradiso wakati unakaa katika dhambi ya makusudi. Mungu anataka uamke kutoka kwa usingizi. Wacha kufurahishwa na anasa za ulimwengu. Wacha kudanganywa na anasa za dunia. Shetani ni mdanganyifu. Shetani anaitwa baba wa uongo. Anakudanganya ukae katika dhambi, uchomeke na yeye jehanamu milele na milele. Soma kitabu cha Yohana 8:44. Shetani anaitwa baba wa uongo. Shetani anaitwa baba wa uongo. Ndiye anakudanganya uendelee kukaa katika dhambi ukijificha ndani ya dini. Shetani anaweka amani ya uongo ndani ya moyo wako ili ukufe ukiwa hujatambua ukweli na uingie jehanamu pamoja na yeye. Ni maisha gani unaishi? Umekuwa ukitumikia nani? Ni maisha gani unaishi? Umekuwa ukitumikia nani? Utatumikia dhambi hadi lini? Utakuwa chini ya utawala wa dhambi mpaka lini? Dhambi ni master, na ukikubali dhambi kudominate, huo ndo mwisho wako. Dhambi itakudominate mpaka kaburini usipoachana nayo, usipotii sauti ya Mungu na upuuze sauti ya shetani. Shetani atakudanganya mpaka kaburini, na ukiisha kuingia kwa jeneza hakuna toba. Kipindi cha neema ni wakati unaishi. Ukiingia kwa jeneza, ukiingia futi 4 kwa 6, huo ndo mwisho wako. Jehanamu milele na milele. Jehanamu hapana toba. Hauwezi ukakiri dhambi ukiwa jehanamu. Hauwezi ukapata toba ukiwa jehanamu. Ni aidha utubu wakati unaishi. Hiki ndio kipindi cha neema. Hichi ndio kipindi cha neema. Hichi ndio kipindi cha neema ambacho Mungu amekupea. Hichi ndio kipindi cha neema ambacho Mungu amekupea ili ukapate kutubu, ukapate kugeuka kutoka kwa dhambi na uweke imani kwa Yesu, yeye ambaye alikufia dhambi pale Kalvari. Ukombozi wa ulimwengu upo ndani ya Yesu Kristo. Yesu alisulubiwa, Yesu alikufa, Yesu alizikwa, Yesu alifufuka ili ulimwengu wote ukombolewe kutoka utumwa wa dhambi. Yeyote ambaye anamtii Mungu huwa anakaa maisha masafi. Yeyote ambaye anamtii Mungu huwa anakaa maisha masafi, na huyo ndiye atarithi ufalme wa Mungu. Lakini yeyote ambaye anaasi sauti ya Mungu, huyo anakaa katika ubatili wa kiulimwengu, na huyo ataingia jehanamu. Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Ni maisha gani umekuwa ukiishi? Umekuwa ukiheshimu wazazi ama kazi yako ni uongo, kudanganya wazazi? Umekuwa ukiheshimu wazazi? Umekuwa ukiheshimu wazazi? Ama wewe ni yule ambaye unadhihaki wazazi? Yeyote ambaye heshimu wazazi, yeyote ambaye anadharau wazazi wake, siku zake za kuishi ni chache. Hauwezi ukakaa maisha ya kudhihaki wazazi wako na ukakaa na amani katika hii dunia, haiwezekani. Mungu aliweka wazi kila kitu. Hauwezi ukakaa ukidhihaki wazazi na ukakaa na amani, utateseka, utahangaika mpaka siku utakuwa na amani na wazazi. Wewe Kama unadhihaki wazazi utateseka Mombasa, hata vijijini utateseka. Ni aidha utubu dhambi, ni aidha utubu dhambi ya kudhihaki wazazi, ama uendelee katika mateso. Leo ninajua vyema watu wengi wenye wanapita hapa, kila mtu ukimuuliza atakwambia yeye ni Mkristo, lakini mnakaa maisha machafu. Kwa nini? Kwani Kristo hana uwezo wa kukusaidia ukae maisha masafi? Watu waache kudhihaki damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya thamani, damu iliyo na nguvu ya kusaidia wanadamu kuepuka dhambi na maovu. Watu wanapenda dhambi, watu wanapenda zinaa. Unapata mtu ako na mke, ako na mpango wa kando pia, na ako ndani ya kanisa. Wengine hadi ni watumishi, hata mapasta wanakaa katika uzinzi kuendelea na kuendelea. Leo hata watumishi wanalawiti vijana, wanawiti, wanarepu wanawake kwa makanisa. Kwa nini? Hofu ya Mungu haimo ndani yao, wanakaa maisha ya kutumikia shetani. Kama mtumishi wako hakuonyi kuepukana na dhambi, uko katika kusanyiko ambalo ni la hatari sana. Kama mtumishi wako hakuonyi kuepuka dhambi, kuepuka maovu, uko katika kusanyiko ama sinagogi la shetani. Mungu amenituma niwaonye, na injili ya toba ikifika mahali, injili ya toba ikifika mahali, huwa mambo ni mawili peke yake. Usikie injili ya toba, uende ukatubu, ugeuke, uache dhambi, ama uendelee kukaa katika dhambi, uendelee kupuuza, ukufe kama mjinga, uingie jehanamu. Hukumu za Mungu ziwe juu yako. Ni maisha gani tunaishi? Ukisoma kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa kwanza, Yesu anasema alituweka huru, akataka tubaki huru dhidi ya dhambi. Mbona unaendelea kutumikia dhambi? Mbona unaendelea kutumikia dhambi? Yesu alituweka huru kwa damu na mwili wake, akatupatanisha na Mungu. Mbona unaendelea kutumikia dhambi? Dhambi itakuangamiza, itakuchoma jehanamu milele. Kabla gharika haijakuja, katika kizazi cha Noa, katika kizazi cha Noa, kabla gharika haijakuja, kabla Mungu hajafungua madirisha ya juu mbinguni, maji yakaanza kumwagika, Noa alikuwa anahubiri. Noa alikuwa anaonya watu waache dhambi. Noa alikuwa anaonya watu waepuke dhambi, lakini watu walipuuza. Watu walipuuza injili ya Noa. Watu walimdharau Noa. Watu walimdhihaki Noa. Watu walikataa kutubu dhambi na kuingia katika safina. Lakini wakati mvua ilianza kunyesha, wakati mvua ilianza kunyesha, watu walianza kutafuta mlango wa kuingia kwenye safina, lakini walikuwa wamechelewa. Watu walikuwa wamechelewa. Watu walikufa ndani ya maji katika kizazi cha Noa. Watu walidhihaki mahubiri ya Noa, venye wewe unadhihaki injili ya Kristo leo. Leo safina ambayo tunaingia ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye safina ambayo mimi na wewe tunafaa tuingie ndani yake.
Ili tuwe mahali salama. Ile safina ya Noa ya wakati ule ilikuwa ni kivuli cha Yesu Kristo leo. Yeyote ambaye hatakiri dhambi zake, yeyote ambaye hatatubu dhambi zake na kumwamini Yesu Kristo na kukaa maisha ya utakatifu, maisha ya utiifu kwa Mungu, hawezi akaingia kwa safina ambayo ni Yesu Kristo. Kama utakiri dhambi na uache dhambi, hauwezi ukarithi ufalme wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo 21. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, pamoja na wanaodanganya wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Yeyote ambaye ni mzinzi, yeyote ambaye anashiriki uganga na uchawi, yeyote ambaye anapiga punyeto, masturbation, yeyote ambaye anaavya mimba, kuua watoto, abortion, yeyote ambaye anafanya usagaji, yeyote ambaye ni muuaji, yeyote ambaye ndani ya moyo wake amejaza chuki. Maandiko yanasema mwisho wa watu hao wote ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 15, maandiko yanasema yeyote amchukie ndugu yake huyo ni muuaji, na muuaji ana uzima wa milele ndani yake. Yeyote amchukie ndugu yake huyo ni muuaji, na muuaji ana uzima wa milele ndani yake. Ni heri uache chuki na ukiri mbele za Mungu, ama chuki ikuangamize na ikuweke jehanamu. Unachukia watu wangapi? Umeua watu wangapi kupitia chuki? Kama tusipotubu dhambi, kama tusipotubu dhambi na kugeuka kutoka kwa dhambi, dhambi itatuangamiza milele na milele jehanamu. Kama usipotubu dhambi na kuacha dhambi na uache kujificha ndani ya dini, uache kujificha ndani ya kanisa, ukae maisha masafi, tambua kwamba utakufa na uingie jehanamu. Kila mtu anatamani akifa aingie mbinguni, lakini mahali utaingia ukifa inategemea na unakaa maisha gani leo. Mahali nafsi yako itaingia ukienda futi 6 inategemea hapa duniani umekuwa ukiishi maisha aina gani. Hautakaa maisha machafu na utarajia uingie paradiso. Mungu ni mtakatifu, mbingu ni takatifu. Anasema yeyote ambaye anataka kurithi ufalme wa Mungu lazima yeye pia awe mtakatifu, kutoka kwa roho, kutoka kwa nafsi, na kwa mienendo. Je, wewe ni yule ambaye uko katika mahusiano ambayo kiuhalisia ni uzinzi? Wewe ni yule ambaye hujaoa na unashiriki zinaa? Mungu anataka ukatubu. Nafasi uko nayo, nafasi uko nayo ya kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi. Nafasi uko nayo ya kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi. Matendo ya Mitume 17:30. Zamani wakati wa ujinga, zamani wakati wa ujinga, Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Mungu alijifanya haoni. Lakini sasa Mungu anawaamuru watu wote kila mahali watubu dhambi. Hiyo ndio amri Mungu anapeana asubuhi ya leo. Hiyo ndio amri ambayo Mungu anaipeana hapa Lesha asubuhi ya leo. Mungu anasema watu watubu. Mungu anatuamuru tutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kwa kuwa dhambi ni uasi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Baba uliye mtakatifu, uliye katika mahali pako patakatifu pa juu sana. Mungu nasema asante kwa ajili ya neno lako ambalo amezungumza na sisi asubuhi ya leo. Acha hili neno likauishe mioyo yetu. Acha hili neno likafufua mawazo na nia zetu, tukapate kupambanua, tukapate kutubu, tukapate kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Mungu enda ukaturehemu tafadhali. Enda ukapeane toba, enda ukapeane huzuni ya kimungu, enda ukapeane imani, enda ukamimine Roho yako Mtakatifu. Naomba yote kwa jina la mwanao ambaye ni Yesu Kristo. Ee Mungu, enda ukatusikie. Na ni katika jina lako kuu na safi Yesu, naomba na hata kuamini. Amina.